Siasa ndogo ndogo na propaganda ndogo ndogo, eti kuna mtu amenunua all the tickets mtu mmoja. Hiyo ni uongo, ni Wakenya walinunua tickets wenye walikuwa na haraka. So mimi nahimiza government wakati mwingine jaribu kumake hizo tickets zikuwe 65,000 so that sisi Wakenya tunapenda mpira. Mada ya pili, bwana Speaker, mambo ya Vision 2030. Umesema Uhuru Kibaki alifanya moja, Uhuru akifanya moja, anamefanya moja, lakini Bwana William Ruto ni kama anaunganisha zote. Hatukatai bwana Spika, lakini Ruto, mimi nataka nikuambie wewe pia ungeiga ule mfano wa Kibaki, uige mfano wa Uhuru, ufanye ile moja ambayo unaweza. Hii tamaa na kielele ndio inakuletea hii shida yote unafanya, unataka ufanye everything bwana Spika. Unataka ufanye agriculture, unataka ufanye in infrastructure. You cannot do things at vitu yote at one time bwana Spika. Wacha ingine hata Matiang'i aingie afanye bwana Spika. Sababu ukitaka ufanye yote sasa, Matiang'i atafanya nini bwana Spika? So mimi naambia William Samoei Ruto, tunajua Kibaki alikuja na Vision 2030. Lakini yeye akakuwa mwerevu akafanya moja tu, education. Uhuru akakuja akafanya infrastructure. Wewe niliona wewe ni muungwana, mambo ya agriculture unajua sana. Hata saa hii kuna plenty of food in Kenya. Hata it's somehow affordable. Wewe zingatia na mambo ya chakula. Hii ingine imebaki 2027 tukikutoa Matiang'i amalizie, bwana Spika. Sababu hii ukifanya mingi ndio inasababisha mpaka Gen Z wanakasirika. Gen Z hawaoni, unajua bwana Spika, Gen Z wako funny. Gen Z ni wao watu wa 2010 sijui 2009 wanataka vitu ya haraka haraka. Mambo ya technology. Technology William Ruto hajafanya. Ndio unaona watoto wanatusumbua. Sasa hii wanaimba one term, wengine wanaimba two term, ni sababu ya technology. Wanapata incitement kutoka kwa mtandao. So mi naambia Bwana William Samoei Ruto, hatukatai unafanya kazi, lakini wacha hiyo ingine Matiang'i akuja amalizie tafadhali. Bwana Rais, ukifanya kila kitu Wakenya hawawezi kukupenda. Yesu alifanya everything, lakini watu ni wale wale waliua yeye. Sasa wewe ni nani? Wakenya watakugeuka hata ukifanya chochote. Bwana Spika, niende mada ya Uhuru Kenyatta na Expressway. Mi nasikia watu hapa wanasema eti Uhuru alijenga expressway na pesa yake. I don't think Bwana Spika, hii Kenya tunaibiwa na hao matabeli. Uhuru Kenyatta family inaweza pata aje 361 billion annually kutoka expressway? So inamaanisha pia William Samoei Ruto hii mambo ya housing anajenga ataenda kupata pesa yake hapo. Sasa tusipochungiwa hizi mali ya serikali, nani atakuja kuchunga bwana Spika? Mimi nataka niambie Uhuru family, be fair enough to Kenyans. Hiyo pesa hata mkipewa nchi mzima, hakuna mahali mtaenda nayo. Mutakufa na mtaache hiyo pesa yote bwana Spika. Pesa inanga mwisho. Sasa mimi na imagine Uhuru family wanapata 361 billion a year. Na hapa tuliona Tharaka Nithi kuna shule hata ya matope. Si hata aenda hapa ajenge na hiyo pesa hata klasi hata mbili ndio tuone hiyo pesa inasaidia bwana Spika. Sasa pesa nini ya mingi na ukikufa unakufa nayo, magonjwa inakula, vifo inakula bwana Spika. So mi naambia Uhuru, kwanza naambia serikali ya William Samoei Ruto, hiyo pesa ni mingi, mulika hiyo pesa upate tax kutoka hapo, wapee hata quarter of that money, ingine weka kwa serikali. Bwana Spika, mi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, mkishindwa kutoa hii pesa ya Uhuru, Matiang'i anakuja kuitoa bwana Spika.
But member, order, member. Hiyo pesa Uhuru alipata aje? Unajua lazima tukue informed. Hiyo pesa alipata aje? Unajua hatuwezi accuse tu mtu na pengine
Bwana Spika, wewe ulikuwa wakati wa
yes.
Uhuru na Uhuru alienda akakopa pesa kutoka China, akaenda akajenga expressway.
Yes.
Leo hii mtu anasema hapa eti amejenga na pesa yake. Ni lini mtu anaweza toa mfuko pesa yake ajenge barabara ya kwa public land? Bwana Spika,
So hiyo pesa alichukua loan
alichukua loan kutoka China
kwa juu ya jina ya Kenya.
akiwa ya Kenya, lakini sasa amedivert pesa inaenda kwa jina yao.
Na Kenya mnaangalia tu.
So na Kenya na Ruto anaangalia tu bwana Spika. Ndio nasema bwana.
Are you sure?
Speaker, yes, sio mambo yangu.
You know,
Hii si mambo yangu.
sina any information kuhusu hiyo story ya expressways. Kuna member mwenye kuna information kuihusu vile ilijengwa?
Mwenye amesoma gazeti leo, Bwana Speaker, aone. Unajua shida hapa?
That's why I'm asking.
Yes.
Tulia, tulia. Order, order, order. Eti? Order, order, order.
Ni propaganda.
Ah, any member mwenye kuna information kuhusu hiyo?
Ndio hii Bwana Speaker, kuja confirm hapa.
Ah, endelea, mimi nitaconfirm. Wewe endelea. Endelea, endelea.
Sawa, scroll hapa kidogo utaona.
Ah, mimi naangalia.
Sasa kuna memba aliuliza hapa mambo ya William Samoei Ruto. Nikimalizia hiyo Bwana Spika, mimi Bwana Spika, mimi ni mtu wa Matiang'i na mimi nahubiri injili ya Matiang'i na nataka nihubirie hao wote wako hapa. Mkumbuke kiongozi ni mmoja, Dr. Matiang'i. Mimi naomba tu venye mnaniangalia hivi na macho mzuri. Wakati huo ukifika, msidanganywe na mambo na tutam. Malaika anakuja ambaye ni Matiang'i, anakuja kurekebisha hii nchi, Bwana Spika. So nyinyi mahali muko hapa, tafadhali, sisi tunahitaji kura yenu. Tunaomba tu kura yenu Bwana Spika. So mniangalie tu vizuri hivi, na hiyo wakati ikifika mupigie bwana Matiang'i awasaidie. Na mimi niko sure 100% hamuta ngete hivi Bwana Spika kwa serikali ya Matiang'i. Wewe utapata kazi, huyu atapata kazi, tutahakikisha kila mtu ako na kazi hii Kenya Bwana Spika. Thank you very much. Mnangete ngete hapa vibaya.
Iongelelea sana na watu wakubwa kama Nuru Okanga, au ndio viongozi wetu hapa, wameclarify vitu serious.
Kabisa.
Lakini mimi, umejua mimi sio CS wa education ama CS wa treasury.
Kabisa.
Sasa mimi nitaongea nikireport kwa wale wenye wanakuwa misled by the opposition. So the following, the government stipulation policy ililetwa na Uhuru Kenyatta, hiyo ya kugawa pesa kupatia senior secondary, junior na primary.
Na junior primary
Mr. Speaker, primary Uhuru Kenyatta aliamua kwamba atakuwa anapatia 1400, 1400 kila mtoto.
kwa kila mtoto kwa patamu.
Gini en per year.
Ah, ah, hiyo patamu yawa.
En per term.
Paia.
Eh, patamu.
Ni per year.
Pata.
Ni per term.
Eh, patamu.
Very good. So 15,000 annually ni per year.
Yes.
Annually ni per year.
Ni paia.
15,000 junior secondary school annually. Annually. 22,000 for senior secondary. 22,000 senior secondary. Vile Uhuru alianzisha, kuanzia Uhuru aianzishe mpaka saa hii, hiyo kitu haijawahi timika. Pesa yenye huwa inafika shule uanga ni 17,000. Mwenye anafaa kupata 22,000 anapata 17,000. Swali ni je, hiyo pesa ingine huwa inaenda wapi? Ni transaction. Hiyo kitu sio transaction. Hiyo kitu sio transaction.
Kabisa. Huyu jamaa amejibu swali nzuri sana.
I want to report. I want to read the statement from John Mbadi, the CS Treasury.
Yes.
Na Speaker, unipatie tu dakika moja, zingine wengine watasema. The CS said that despite full payment being made for term 1, 2, translate to only 17,000. Hii pesa yenye imebaki wenye lazima nyinyi muulize. CS anapelekanga kitu inaitwa proposal to the parliament, National Assembly. Au wenyewe ndio huwa wanapitisha na wanaweza ongeza ama wapunguze. So hii kitu, it is the National Assembly ndio huwa wanapunguza so that wapate nafasi ya kuleta bursary ili mpige makofi. Hii CS anasema kwa committee ya education kwa National Assembly wechegi Kama unaonanga TV yako, kwa wale wenye wako na TV, hii maneno iko hapo, so uanga, utafute tafute. So what's my point? My point is that William Ruto and his government hawajakatisha mambo yeyote. Hiyo mambo iko, lakini it is the National Assembly, those are the individual who budgets for the country.
Kwanza dhako idhi yo.
Na anything, for example, ukisema ni budget ya Jacaranda ni 2 million, for example, MP watasema kwa sababu hii kitu kuna kitu tunataka iongezwe, tunaweka 3 ama tupunguze 1, hiyo 1 ingine tupeleke kwingine.
Kwani biro wuoyo kata idok e nyime ot. Sasa piny biro chamo ang'o?
They always reallocate. So the free primary and secondary education, it is the parliament that reallocate this amount.
Include John Mbadi.
So uliza wabunge hii swali, na kama wamedanganya, kama Mbadi amedanganya, ambia MP wako aite Mbadi tena aconfirm hii kitu kama ni ango uongo. Wakati hiyo
Kabisa.
Samu.
Yaani kazi yenu ni kusupport Ruto.
Wewe ni mtu wa finance, uko pale kwa bank. Mtu kama Art of Lion unaweza mpea loan kweli? Hiyo ni swali nataka niwaulize. Alafu nikienda kwa mada, mimi nataka kusema hivi, Guka wa Afrika amekuwa hapa leo. Dikteta mkubwa sana hii Afrika amekuwa hapa leo. Pia ukirudi kwenyu tunakufungia wa Uganda uende na wao kwenyu. Mama Suluhu, Kenya tuko pregnant kama cassava tree juu watu wa kutoka Tanzania. Wale watu wanatoa mavi kwa choo ni wa Tanzania.
Hawa.
Wale watu wanatuzia mtumba pale Gikomba ni wa Tanzania. Mimi nataka kuambia hivi, Mama Samia Suluhu, Kenya si kifangio city council. Kila mtu acheze kwa mlango wa mama yake. Na umeanza. Na mimi nataka kuambia hivi, wewe Mama Suluhu, wewe ni kama simba aliyekufa kitambo. Mama Suluhu. Sisi wa Kenya tunaweza nini? Tunaweza jisupport kimaisha bila kutembea kwa nchi zingine. Alafu juu ya muda, nataka kwenda kwa hii mambo ya expressway. Nyinyi mnaona Uhuru Kenyatta. William Ruto alijenga exit ya Haile Selassie wakati wake. Mbona msemi hiyo exit itaxiwe? Mbona mnasema expressway yote itaxiwe na muoni hiyo exit?
Wajui town ni
Hiyo exit mbona muoni? Hizi njia anajenga jenga huku za panya, mbona msemi azitolewe tax? Kuna kitu anajenga pale Serena. Mbona mjajiuliza nini anajenga hapo? Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, sisi tumejanjaruka na sisi hatutaki propaganda. Tunataka zile vitu zinafanya, zile vitu zinaenda. Alafu tukiingia kwa hii maneno ya sijui one term, mimi nataka kuambia hivi. William Samoei Ruto, tuko na agenda. Na agenda ni wewe kwenda nyumbani. Hakuna agenda nyingine.
Hawa. Hiyo hiyo.
Agenda ni wewe kwenda nyumbani. Alafu mimi nataka kusema hivi. Mtegemea nduguye ufa maskini. Na wale watu wako hapa wako kwa serikali, mmekula mmeshiba. Mkienda kwa choo mnasukuma mafi, sisi tunasukuma hewa. Wetu mko kwa serikali. Nataka mtupe break. Sisi tupumue at least kiasi tujihisi tuko Kenya. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, agenda ni yako kwenda nyumbani. Hakuna agenda ingine. Juu William Samoei Ruto, under your leadership ndo tumeona watu waendi shule. Under your leadership ndo tumeona watu hawezi pata matibabu. Huyu ni mtu unaweza mpea 5 years aongoze tena? Hapana. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, agenda ni wewe uende nyumbani. Asanteni sana.